Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mocco Genius.
Mambo vipi?
Poa kwa poa.
Fresh kama kaa.
Naona leo umefanya jambo kubwa sana.
Nashukuru sana.
Yaani kila mtu anajiuliza kwani hii show ilikuwa ya Mocco Genius au ya nani?
Hamna, kawaida tu.
Yaani wewe ndio umeonekana yani umetawala stage, ukitoka unapanda, ukitoka unapanda.
Kwa sababu ya nadhani arrangement ya show tulivyopangwa na wenye show yao. Kwa hiyo mimi nimefuata protocol na utaratibu ulivyokuwa nahitaji nifanye.
Mocco Genius, tumeingia 2024. Embu uambie watu ambao hamkwenda nao sawa 2023, unaambia nini mashabiki zako wamekwazika ama yani kuna zile different huwa zinatokea same time kwa mwanadamu.
Sijui kama kuna changamoto yoyote, lakini kibinadamu kama kuna mtoto nilimkwaza niwe radhi, kwa sababu mimi ni mwanadamu nakosea, na watu wote ambao wanahisi walishai kunikwaza mimi pia sina tatizo la kinyongo, kwa sababu tumefungua mwaka mpya. Kuona mwaka ni baraka za Mwenyezi Mungu, sio kila aliyeanza akaweza kumaliza. Kwa nadhani hayo ndo ya kwangu.
2024 Mocco, una track gani ambao unaiachia soon tutegemee mashabiki kukaa mkao wa kula? Maana tungetegemea baada ya ngoma yako, tungetegemea back to back tuone unaachia tena track nyingine.
Ya, nadhani ngoma ziko nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo kwa sababu ndo kwanza mwaka umeanza, leo ndo kwanza tarehe 1 tumeanza. Kwa hiyo mapema sana kusema track gani na track gani, lakini watu wajue kabisa mimi kama anavyosemaga mimi sikawizi ngoma. Kwa hiyo nikitoa ngoma nakuja ngoma nakuja ngoma nakuja ngoma, na huo ndio utaratibu wangu.
Okay. Kuna album au EP yoyote 2024?
Na yenyewe pia bado mapema sana kuzungumzia, lakini watu watarajie ngoma juu ya ngoma juu ya ngoma. Utaratibu ukibadilika muda wote nitatangaza tena.
Okay. Ni msanii gani wa hapa Bongo huo unamappreciate sana kwa kitu anachokifanya?
Wengi sana kusema kweli, sio mmoja, ni wengi sana. Kwa hiyo nikitaka nitaje hivi, unajua ubaya kutaja, unaweza kutaja baadhi ya watu afu wengine ambao hujawataja ukahisi u appreciate, kumbe nafasi ilikuwa haitoshi kutaja watu wote kwenye industry. Lakini naheshimu kila mmoja kwa sababu kwenye muziki kuna watu wengi, kuna artist, kuna producers, kuna presenter, kuna watu wengi ambao wana participate na wana heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani watu wengi sana ambao nadhani wana mchango na waheshimu pia.
Improvement yako ya mziki katika kiwanda chetu cha mziki mpaka sasa imekaa vipi kwa upande wako?
Watu ndo wananiona sana, sio mimi, lakini wanavyoniambia wanasema nafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maono na kile ambacho wanakiona. Mimi pia naona nilipotoka na nilipo sasa hivi si haba, mabadiliko pia yapo.
Mocco Genius yupo tayari kufanya kazi na msanii yoyote kuachana na Bad Nation?
Yeah, kwa sababu hata hivyo nimefanya kazi na wasanii wengi, nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na Nandy, na hivyo nimefanya kazi na Marioo. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wasanii wote.
Day of the End tutegemea unabadilisha melody yote ya mziki wako unaofanya kwa sasa.
Yeah, ni kawaida kwa sababu hata hivyo melody za kwenye nyimbo zangu hazifanani. Kwa hiyo ikija nyimbo mpya maana yake itakuja na melody mpya.
Singeli?
Yeah, pia nafanya. Nitafanya pia.
Unafanya utafanya?
Nitafanya pia.
Okay.
Yeah.
Mocco, ikitokea sasa hivi mtu amekuappreciate kwenye mitandao yake ya kijamii, hususan labda amechukua picha yako ameiweka Insta story, ila akaandika maneno ambayo sio ya kumappreciate mtu, wewe huwa unaichukulia vipi?
Sasa sijajua maneno yanakuwaje au
Yaani mtu amekukashfu tu kwenye mitandao ya kijamii, huwa wewe unaichukulia vipi?
mara nyingi waga sijibu. Kwa sababu kukukashifu yeye ni mtazamo wake. Sasa kashfa kwa kawaida mtu hawezi kukashifu kumwambia asante sana, haiwezekani. Lakini pia mtu hawezi kukashifu wewe pia ukaja ukamkashifu. Ukimkashifu maana yake wewe umekosea mtu. Kwa hiyo mimi mtu akinikashifu nitaisoma, lakini pia kama kuna cha kujifunza nitakifanyia kazi ili kesho tena asione hiyo changamoto kwangu.
Wasanii underground huwa wanalalamika sana, mtu yoyote yuko kwenye industry ya music, industry yoyote ya artist, akishapata jina DM zinakuwa ngumu sana kujibiwa. Kwa upande huo wewe unaichukulia vipi?
Nadhani mara nyingi huwa inakuwa hivyo kwa sababu tu sio kila muda mtu anaenda kwenye DM kuangalia nani na nani ametuma. Kwa hiyo ukienda utakakutana nayo mtu anajibu, lakini mara nyingi pia utakuta mtu amekudm lakini amekuandikia mambo afu amfahamiani. Kwa hiyo inabidi muanze kuchat. Tofauti na mtu ambaye amekuja moja kwa moja, anaitwa fulani, shida yangu 1 2 3, nataka kurekodi, nataka hiki. Lazima utamjibu kwa sababu unajua kabisa yeye amekuja kikazi. Lakini mtu akaja tu inakuwaje? Unajua sisi zinakuwaje, zinakuwa nyingi, inakuwaje mambo za leo, umependeza. Kwa hiyo inakuwa shida sio rahisi ku reply hizo.
Status ya Mocco Genius kwenye relationship imekaa vipi?
Si single hiyo.
Unasema?
Hiyo ni single itakuwa.
Yaani umedondoka 2024 huko?
Si ndio mwaka umeanza, kwa kuanzia sasa hivi tunaanza kucount. Kuanzia kesho nadhani tutajua.
Eh?
Yeah.
Una mtoto?
Yeah, watoto wengi kweli yani.
Watoto wengi kama wangapi?
Sikumbuki lakini ni wengi.
We. Hivi ikitokea kama Diamond alivyoweka namba kwenye Insta story yake, akasema kuna namba inamsumbua mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Hivi kwa upande wako wewe mwanamke uliyewahi kuingia naye kwenye mahusiano, hajawahi kukuonyesha mwanaume yote anayemsumbua kutaka kuwa naye kimahusiano?
Nadhani ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha ya mahusiano, ni vitu vya kawaida tu. Mpenzi wako kumuonyesha au mpenzi wako kuonyesha ni vitu, sio vitu, ni vitu vya kawaida.
Wewe umeona ni sahihi Diamond kwenda kuweka Insta story?
Ni sahihi kwa sababu yeye maana ni sahihi na ameweka, kwa hiyo ni kitu cha sioni kama, yani sioni kama ni story ambayo ina changamoto kusema tunataka tumkashifu au tumbeze tufanyaje. Mtazamo wake yeye na mpenzi wake na kwa ilivyokaa like kama vile anamfahamu pia wewe mhusika.
Mocco Genius kwa siku anaunga bando la shilingi ngapi?
Itategemea na kazi nataka nifanye. Kama sina kazi siweki bando, nikiwa niko nyumbani natumia wifi ya nyumbani. Nikitoka labda nahitaji na bando nitaunga hata buku mbili, buku tatu. Itategemea matumizi yangu.
Thamani ya kiatu chako kununua hela ya mwisho ilikuwa shilingi ngapi?
Kiatu changu cha mwisho kununua nimenunua shilingi 70,000.
70. Hapo ushuki upande.
Thamani kwenda juu au cha mwisho kukinunua sija.
Yaani inamaanisha thamani ya kiatu chako kununua, unanunua kiatu cha 450,000 na kikaishi.
Kununua kiatu cha 450,000. Kiatu changu cha bei kuliko vyote. Kuishi sikuvaa tu, navaa viatu vingi kwa kuishi.
Big up sana kwa time yako.
Asante sana.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.